Kusimama katika unabii wa Bwana.
Standing in the prophecy of the Lord.
Kusimama katika unabii wa Bwana.
Standing in the prophecy of the Lord.
Nabii ni jicho la Mungu.
A prophet is the eye of the Lord.
Amen. Jicho la
An eye.
anasema kwa niaba ya nani?
He speaks on behalf.
Anaona kwa niaba ya nani?
He sees on behalf.
Ndio maana Mungu kwa kuwaheshimu nabii zake anasema kwenye Zaburi,
That's why God to honor his prophets. He says in Psalms,
anasema msiwaguse nabii zangu wala msiwadhuru masihi wangu.
touch not my prophets and harm not my anointed one.
Masihi ni mpakwa mafuta wa Bwana.
Messiah is the anointed one of the Lord.
Neno masihi manake aliyetiwa mafuta, aliyepakwa mafuta.
The name Messiah is the one that is anointed, the one who is anointed.
Kwa nabii ni mtu aliyetiwa mafuta kwa kazi maalum
The prophet is a person who is anointed for a special work,
ya kutabiria watu, kutabiria taifa, kutabiria dunia.
to prophesy upon people, to prophesy for the nation, to prophesy for the world.
Sasa Mungu anasema hawa manabii zake anawalinda kama mboni ya jicho lake,
Now God says, this prophecy is, he secures them like his eye.
anawaangalia kama mboni ya jicho, kwa sababu wao
He looks at them like his eye, because they,
au nabii
or the prophet,
ni kama dira ya watu.
is like a direction of the people.
Ni nini? Ni dira ya watu.
Is a direction of the people.
Yaani unataka kujua maisha yako yako wapi, kwa nini yamekwama, nabii anajibu kwa ajili yako.
You want to know where your life is. Where is it stuck? The prophet has an answer for you.
Unataka kujua kwamba unaelekea wapi,
When you know where you're heading to,
nabii anaweza kukuambia unatakiwa ufanye nini, uelekee wapi.
the prophet, he can tell you what you're supposed to do, where to be directed to.
Amen. Amen. Mambo ambayo nabii anaweza kuyaona watu wengine wa kawaida na huduma zingine haiwezi kuona.
Things that the prophet can see, other people in ministries can't see.
Na hawezi kuwa na wivu na nabii kwa sababu anaona, alafu uanze kumtengenezea zengwe.
And you cannot have jealousy with the prophet because he sees, and you start making up stories.
Utachemsha tu, kwa sababu nabii yupo katika ofisi yake na Mungu ndo amemweka.
Because the prophet is in his office and God has put him there.
Kila mtu na asimame katika wito aliopewa na Bwana.
Everyone should stand in the calling that is given by the Lord.
Kama wewe ni mchungaji, simama katika uchungaji.
If you are a pastor, stand with the pastor.
Kama wewe ni nabii, simama katika unabii.
If you are a prophet, stand in prophecy.
Kama wewe ni mwalimu, simama katika ualimu wako.
If you are a teacher, stand in teaching.
Amen. Kama ni mwinjilisti, simama katika uinjilisti wako.
If you are evangelist, stand in your evangelism.
Uwe hai.
Be alive.
Na maandiko yanasema tutawatambua kwa matunda.
Says we'll recognize them by their fruits.
Mimi ni prophet, utanitambua kwa kazi ninayoifanya ya uprophet.
I'm a prophet. You recognize me by the work that I do as a prophet.
Utanitambua ninapokuwa natoa unabii kwa watu na utimilifu wake.
You recognize me as I give prophecy to people in its completeness.
Na wengine si mnakuwa nao, muwaulize, hivi prophet amekutolea prophecy, ulishawahi kuongea naye?
And others, you have them. You should ask them. If the prophet has given a prophecy, have you spoken to him?
Anafahamu historia yako?
Does he know your history?
Sasa prophet anasema yaliyo ya Mungu,
Now, prophet, he speaks of what is of God.
na kama anasema yaliyo ya Mungu, lazima wanaosikia wawe makini kusimamia kile ambacho prophet ameelekezwa kusema mbele yao.
And if he speaks of what is of God, those who hear must be careful to stand on what the prophet has explained to speak before them.
Wanatakiwa kurekodi maneno kwa usahihi, kurekodi muda ule kwa usahihi, ikiwezekana hata mahali
They're supposed to record the name words first, to record the time well, even the place if possible.
warekodi kwa usahihi, kwa sababu hilo neno la Bwana lazima litimie.
They record it right because the word of the Lord must come to pass.
Lazima litimie.
It must come to pass.
Sasa
Now,
leo tutajifunza
today we will learn
kusoma katika unabii kwa kuangalia matukio matatu tu ambayo nabii wa Bwana Elisha aliyafanya kwa wenzetu,
standing in prophecy by looking at three outcomes that the prophet of God Elisha did to his fellows,
aliyafanya kwa wenzetu na yakawa na matokeo mazuri kwao,
did to our fellows, and they had good outcome to them.
na sisi leo tuyachukue kama study case kwetu kwa yale tunayoyapitia, ili tujue namna ya kusimama na unabii ambao Mungu ametupa kupitia nabii wake WRM.
And we take it today as a study case to us of what we are going through, so that we know how to stand with the prophecy that God has given us through his prophet WRM.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Sasa mfano wa kwanza,
Now, the first example.
mfano Kwa mwanamke mmoja ambaye alikuwa
Example of a certain woman that
mke wa mwana wa nabii,
the wife of a son of a prophet.
mke wa mwana wa nabii.
The wife of a son of a prophet.
Nyakati hizi
In these times,
kulikuwa na manabii ambao wako anointed, alafu manabii walikuwa wanafahamika kama hivi Elisha,
there were prophets that they were anointed and they were known, like Elisha.
kulikuwa na wengine ambao walikuwa sio popular, na hawa wote walikuwa na watoto wao wa kiroho waliokuwa wanawafundisha neno.
There were others that were not popular. And all these had their spiritual sons that they were teaching them the word.
Sasa ukisikia mahali panatajwa mwana wa nabii, maana yake huyo mtu alikuwa chini ya nabii mkuu akimfundisha neno
When you hear in a place is listed a son of a prophet, it means that person was under the prophet teaching him the word
ili aweze kutembea kama nabii, kufanya kama nabii, yumkini kurithi baraka ambazo Mungu amempa nabii.
so that he can walk as a prophet, to act as a prophet, as long as to inherit the blessings that God has given the prophet.
Kwa sababu kama Mungu amenipa baraka mimi, mshiriki wa baraka zangu ni wewe unayenisikiliza.
Because if God has given me blessing, because one of my blessing is you that is listening.
If you are here and you are paying attention to listen to me, you are the partaker of my blessing.
Kama unasikiliza kwangu, wewe ni mrithi wa baraka zangu.
Chochote nitakachokitamka kwako lazima kitimie na ukipate kwenye maisha yako.
Anything that I will speak to you, it must come to pass, and you must get it in your life.
Yesu akasema, kimjazacho mtu ndicho kimtokacho.
Jesus said, what one is filled of is one what comes out.
Kwa nikijaza baraka ndani yangu, nikaachilia zile baraka ndizo nilizokuwa nazo, na lazima na wewe uzipokee.
So when I feel blessing within me, and I release the blessing, the ones that I have, you must receive them.
Sasa
Now,
angalia Wafalme wa Pili sura ya 4.
look at 2 Kings chapter 4.
Wafalme wa Pili, huo mfano wa kwanza
2 Kings, which is the first example of the wife of a son of a prophet.
wa mke wa mwana wa nabii. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 7.
2 Kings chapter 4, verse 1 to 7.
Biblia inasema,
The Bible reads,
basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii, unaona? Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemwia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango, wewe na wanao, ukamiminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Basi akamwacha akajifungia mlango, yeye na wanawe. Hao wakamletea vile vyombo, na yeye akamimina. Ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo, mafuta yakakoma. Ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, enenda ukayauze mafuta haya, ulipe deni yako, nayo yaliyosalia uyatumie wewe na watoto wako. Hawa
these
ni manabii wa kweli ambao ni wachache katika dunia ya leo.
were the true prophets that were few in today's world.
Ni wachache katika dunia ya leo anayeweza kukuombea ukafanikiwa, alafu asitamani mali zako tena.
There are few in today's world The one who is able to pray for you and you prosper, and he doesn't wish for your property again.
Anayeweza kukubariki ukasema nina nyumba tatu, nina magari manne, alafu asikwambie niletee gari mbili mimi,
The one who can bless you and say, I have 3 houses and 4 cars, and he doesn't tell you, bring another car for me.
asikwambie niachie nyumba mbili mimi.
He doesn't tell you, leave 2 houses for me.
Leo wako wachache.
Today, there are few of them.
Nabii Elisha
Prophet Elisha,
anafika katika nyumba ya mwanamke huyu mjane, na mwanamke huyu mjane anamwambia nabii kwa machozi, anamwambia nabii wa Bwana,
he arrived in the house of this wife that was a widow. This woman that was a widow told the prophet in tears, say, the prophet of God, look at me.
niangalie mimi, unajua mume wangu alikuwa ni miongoni mwa wana wa manabii, na nimeshakwambia wana wa manabii wakoje, si ndio?
You know my husband was amongst the sons of the prophets. I told you the two sons of the prophets.
Aha. Mume wangu alikuwa miongoni mwa wana wa manabii.
My husband was amongst the sons of the prophets.
Yes, inawezekana hakuwa chini yako nabii wa Bwana Elisha, lakini alikuwa chini ya nabii mwingine ambaye huenda ikawa wewe humjui.
Yes, it is possible that he was below you, the prophet of God Elisha, below another prophet. It may be that you don't know him, but my husband has slept in death, has died.
Sasa mume wangu amelala mauti, amefariki. Alipokuwa hai, mume wangu alikopa mahali
When he was alive, my husband had borne somewhere
kwa yule aliyemkopa, mpaka analala mauti.
where he borrowed
Mume wangu alikuwa hajamrudishia fedha zake, na dhamana aliyokuwa ameiweka kwa mkopeshaji, aliwaweka watoto hawa wawili, vijana wangu hawa wawili ambao nawatazama kama ndio nguvu kazi yangu ya kesho, vijana wa kiume.
until he slept in death. He didn't return the money. And the value that he had put to the one, he put 2 sons, my 2 children, that you look at them as my strength for tomorrow, the male children.
Sasa amekuja kwa kasi, anasema mume wako amekufa, pesa hajarudisha, sasa nachukua watoto wakae watumwa kwangu, wakanitumikie, wakalime mashamba,
So he came in and said, the money, I'll take the children, that they be slaves to me, that they serve me, that they plow,
wakavune ngano, wakalime shairi.
that they reap
Nisaidie nabii.
And said, help me, prophet.
Ile sifa ya kwanza mama aliyoitoa ya kusema mme wangu alikuwa miongoni mwa wana wa manabii, ilitosha kumshawishi Elisha
The first character that the woman had given to say, my husband was amongst the sons of the prophets. It was enough to convince Elisha
kufanya muujiza wa kinabii.
to do a prophetic miracle.
Unajua inahitaji mtoto wa kinabii aliyeelewa katika huduma ya kinabii kupokea miujiza ya kinabii,
You know, you need a prophetic son that is brought up in the prophetic ministry to receive the prophetic miracle.
kwa sababu hana uzito, hana mambo mengi yaliyomchanganya kichwani.
Because he doesn't have heaven. He doesn't have a lot of things that confuse him in the head.
Maana kuna maeneo mengine watu wamefundishwa vibaya juu ya nguvu ya Mungu katika unabii.
There are other places where people are taught bad upon the power of God in prophecy.
Kwa hiyo ukutana na mtu huyo mpaka alainike alafu apokee muujiza, ni ngome zivunjike kweli.
When you meet with that person until he's softened and receive a miracle, the fortress will be broken really.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Kwa hiyo huyu mama ikabidi kwanza atoe CV ya mume wake.
So this woman, he needed her to give the CV of her husband.
Alikuwa nani?
Who was he?
Alipita kwenye mikono ya kina nani?
Which hands did he pass through?
Mikono ya kinabii. Alikuwa mwana wa nabii.
In the prophetic hands. He was a son of a prophet.
Nabii akamuuliza, okay, basi nyamaza, acha kulia.
And the prophet asked him, stop crying.
Akamwambia, una nini ndani?
Say, what do you have within?
Mama akasema, sina kitu ila chupa tu ya mafuta.
The woman said, I don't have anything. Just a jar of oil.
Sina kitu ila chupa tu ya.
I don't have anything, just a jar.
Nabii akasema, usiseme huna, unacho.
And the prophet said, don't say you don't have.
Wewe unaona kidogo, lakini Mungu anataka kupitia kidogo akungalize zaidi.
You have it. You see it a little, but God wants to a little to increase it most.
Nani amenielewa?
Who has understood me?
Kuna mtu bado anasinzia sinzia.
There is somebody who is still slumbering.
Kuna mtu bado anasinzia sinzia.
There is somebody who is still slumbering.
Nabii anataka ulicho nacho kidogo ili akung'arize zaidi.
Prophet wants what you have as a few, so that he shines you mostly.
Unajua wameondoa kizazi na mme wangu anasema mbegu zake haziwezi kutungisha mimba.
They have removed the uterus, and my husband's sperm cannot make up.
Okay, anataka na mbegu kiasi gani? Wanasema angalau kuanzia milioni 60 wakipima.
Say from 60 million when they test it.
Na ujazo wa mbegu ikitoka ile volume inatakiwa angalau iwe 3 mils.
And filling of the sperm, the volume should at least 3 mils.
Wataalamu wanasema sasa mme wangu yuko chini ya mils moja.
The experts say. Now my husband is just below.
Mme wangu lakini mbegu zake ni chache, hawezi, na mimi mirija yangu yote Haifanyi kazi.
He has few sperms, he's not able.
Mayai yakitoka hayakomai.
The ovaries they are not developed.
Prophet, okay, mwezi unauona?
The prophet.
Ah, mwezi naona.
Do you get your period? Say, yes, I get it.
Ah, kama mwezi unaona mayai yanatoka na yanapasuka eh.
When you see the periods, the ovaries are breaking.
Sasa nabii anataka hiyo hiyo afanye muujiza.
The prophet wants that to do a miracle.
Hujanielewa? Anataka hiyo hiyo afanye muujiza.
He wants that to do a miracle.
Anataka hiyo afanye muujiza.
He wants that to do a miracle.
Usiseme siwezi, usiseme sina, unaweza, unacho.
Do not say I'm not able. Do not say I don't have. You are able and you have it.
Mwambie mwenzako unaweza, unacho.
Tell your fellow, you are able and you have it.
Mwambie unaweza, unacho.
You are able and you have it.
Amen. Amen. Akamwambia sina kitu ila chupa ya mafuta kidogo.
And he said, I don't have anything except a bottle of oil, just a bit.
Akamwambia sikiliza mwanamke, ingia ndani, jifungie ndani na hao wanao, watume waende kwa majirani wakaombe vyombo.
He said, listen, woman, get inside, close yourself inside with your children. Send them to go to the neighbors to ask for utensils.
Najua ndani unavyo vyombo, lakini katika unabii hivyo vyombo ni vichache.
I know within you have utensils, but in prophet, those vessels are go to the neighbors, you should ask for utensils, a lot of them.
Waende kwa majirani wakaombe vyombo vingi, alafu mujifungie ndani wote, alafu muanze kumimina hayo mafuta kwenye chupa, kwenye vyombo hivyo.
And you close yourself inside and you start pouring that oil in the bottle to those utensils.
Hivi unamwelewa nabii hapo vizuri?
Do you understand the prophet well there?
Ameambiwa nina chupa yenye mafuta kidogo,
He's told, I have a bottle of a bit of oil.
labda yalisalia baada ya kuunga mboga.
Maybe it was just remaining after making stew.
Leo unaniambia kaombe kwa majani madumu ya lita 20, madumu ya lita 10, alafu nilete ndani nijifungie na wanangu, alafu tuanze kujaza kwenye yale madumu.
And he said, go and ask from your neighbors, bottles, 20 liters of 10 liters, and bring them within with my children, and you start filling them in the bottle.
Sasa nabii hapa ananipa chupa au ananipa kisima cha mafuta.
Now the prophet here is giving me a pool or a bottle of oil.
Naona kwenye ulimwengu leo tayari nabii,
I see in the spiritual realm the prophet already has already made
yani ameshatengeneza kisima cha mafuta na tayari ameshaingiza mrija kwenye kisima cha mafuta, alafu ameuconnect na chupa ya mwanamke, alafu anamwambia mwanamke, hiyo tayari hiyo chupa yako imekuwa ni kama pampu, ni kama pampu ya kuchukulia mafuta kwenye kisima, alafu anza kujaza kwenye vyombo ulivyo navyo.
a pool of oil, and already he has given the straw in the pool of oil, and he has connected with the bottle of the woman, and is telling the woman that bottle is already as a pump. It's as a pump of taking the oil from the pool and start filling in the utensils that you have.
Ya. Nitatamka neno siku ya leo, popote kwenye uchache lazima ukaongezeke.
I will speak a word today. Wherever is the fewness, you shall increase.
Popote kwenye uchache lazima ukaongezeke.
Wherever it is few, it shall increase.
Popote kwenye uchache lazima ukaongezeke.
Wherever it is few, it shall increase.
Ukaongezeke.
Increase.
Raskopravalahadis. Ninakupa ujumbe wa kinabii kwa sababu wewe ni mtu wa umuhimu sana.
I give you the prophetic message because you're an important person.
Jiulize tena, kwa nini nabii amwambie yule mwanamke nenda katake vyombo kwa jirani zako, tena usitake vichache, katake vingi?
Ask yourself again, why the prophet has told that woman, go and take utensils from your neighbors and don't take few of them, take a lot of them.
Ha? Maana yake nataka nikutajirishe.
The meaning is, I want to enrich you.
Nataka ukichukua chombo kimoja au viwili hauwezi kutajirika wewe.
When you take one utensil or two, you cannot be rich.
Vile vyombo ndio vilikuwa vinabeba utajiri wa mwanamke.
Those utensils were the ones that were carrying the richness of the woman. I prophesy for you today.
Ninakutabiria siku ya leo, Bwana akupe neema ya kuwa na vyombo vingi vya kuingizia fedha, vya kuingizia mali kwa jina la Yesu.
The Lord give you grace to have a lot of utensils of bringing money, of bringing property in the name of Jesus.
Vyombo vyako, vyombo vyako vya kuingizia fedha inaweza ikawa ni mradi wa ng'ombe.
Your utensils. Utensils of bringing money. It may be the investment of cows.
Umeuweka shamba, unakamua maziwa, mtu yuko pale.
You put it in the field, you milk your milk, and the person is there.
Mwisho wa mwezi unakunja.
The end of the month is there.
Vyombo vyako inaweza ikawa una mradi mwingine wa grocery.
Your utensils may be another investment of a grocery.
Umefungua duka jumla jumla, liko labda katikati ya mji.
You have opened up a shop
Mwisho wa mwezi unaingiza pale.
that is amongst the city. At the end of the month, you just bring in money.
Chombo kingine inaweza ikawa umefungua shule, inaweza ikawa ni nursery au primary au secondary, English medium, iko pale umeiweka.
Another utensil, it may be a school. It may be a nursery or primary or secondary. English medium is there, and you put it there.
Mwisho wa mwezi au mwisho wa mwaka inakuingizia fedha.
At the end of the month or the end of the year, it brings the money for you.
Chombo chako inawezekana ni kuwekeza katika hisa.
Your utensil may be investing in.
Nenda Dar es Salaam Stock Exchange.
Go in Dar es Salaam Stock Exchange.
Dar es Salaam Stock Exchange, ulizia hisa ambazo zinakimbiza ni zipi.
Go in Dar es Salaam Stock Exchange. Look for the stock that
Wewe umekaa tu.
you're just seated there.
Pale ukienda sana sana utakuta hisa ya sigara ndio iko juu, ya Breweries, TBL.
When you go there, you find the stock of cigarettes is high, of TBL.
Sasa mimi nimeokoka ovyo, unaenda kunywa, kaweke hela, uingize hela.
You say, I'm born again. Are you going to drink it? Put money there.
Ebo, una nini wewe?
What do you have?
Wewe ukoje?
What's wrong with you?
Hebu mwambie mwenzako ukoje?
Ask your fellow, what's wrong with you?
Ukoje?
What's wrong with you?
Unaacha yani mambo mazuri yanakupita hivi, umekaa tu
You're leaving good things to pass you and you're seated there.
Namngojea Bwana anarudi, ananichukua na kunipeleka mbinguni. Nenda. Mimi siondoki sasa hivi hapa.
I'm not leaving right now.
Unaenda mbinguni sasa hizi unakimbia kazi.
You're going to heaven right now, you're running away from work.
Unakimbia kazi eh?
You're running away from work.
Nani akulelee mkeo? Nani akulelee wanao?
You should take care of your wife and children.
Awapeleke shule nani?
Take them to school. Who is it?
Wajukuu zako umewaachia nini?
Your grandchildren. Why do you leave them?
Naenda mbinguni. Nenda kwenye kaburi wa kulaani wajukuu zako ukiwa kaburini.
Go to the grave and your grandchildren curse.
Mfano wa pili
The second example
ni Elisha
is Elisha,
alipokutana na mwanamke wa Shunemu.
who met the Shunammite woman.
Elisha alikutana na mwanamke wa Shunemu.
Elisha who met the Shunammite woman.
Hapa ilikuwa ni Elisha mwana wa nabii
It was Elisha the son of the prophet,
au Elisha na mke wa mwana wa nabii
or Elisha with the wife of the son of a prophet,
ambaye alimlipia deni kinabii, alimlipia deni kimiujiza.
who paid the debt in prophet, who paid the debt in the miracle, by the miracle of the oil.
Amen. Kwa muujiza wa mafuta. Lakini sasa muujiza wa pili
But now, the second miracle
ni Elisha kama nabii na mwanamke wa Shunemu.
is Elisha as a prophet and the Shunammite woman.
Alifanya nini?
What did he do?
Kumbuka ujumbe wangu, kusimama katika nini?
Remember, I message to stand in the prophets of the Lord.
UNABII wa Bwana. Sema amen.
Say amen.
Twende. Wafalme wa Pili 4:8.
2 Kings 4 and verse 8.
Hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha aje ale chakula. Ikawa kila alipopita njia ile huingia kula chakula. Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu, na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti cha kinara cha taa, na itakuwa atujiapo ataingia humo. Mstari wa 11. Ikawa siku moja akafika huko, akaingia katika chumba kile akalala. Akamwambia Gehazi mtumishi wake, mwite yule Mshunami. Naye alipokwisha kumwita, na alipokwisha kuitwa, akasimama mbele yake. Akamwambia, sema naye sasa, tazama, wewe umetutunza sana namna hii, utendewe nini basi? Je, uombewe neno kwa mfalme au kwa amiri wa jeshi? Yule mwanamke akamjibu, mimi ninakaa katika watu wangu mwenyewe. Akasema, basi utendewe nini? Gehazi akajibu, hakika hana mwana na mumewe ni mzee. Akamwambia, kamwite. Na alipokwisha kuitwa, akasimama mlangoni. Akasema, panapo wakati huu mwakani utamkumbatia mwana. Akasema, la, bwana wangu, Wewe ni mtu wa Mungu, usiniambie mimi mjakazi wako uongo. Yule mwanamke akachukua mimba, akazaa mtoto mume, wakati huo huo mwakani, kama Elisha alivyomwambia. Simama hapo, tuishie mstari wa 17. Uwe hai.
Be alive.
Naomba uniangalie kidogo. Sema kusimama katika unabii wa Bwana.
So you to stand in the prophecy of the Lord.
Nabii Elisha
Prophet Elisha
amefika kwa mwanamke Mshunami.
he arrived to the Shunammite woman.
Mahali pale ilikuwa ni kama njia kabla hajaamua kukaa pale na kula.
In that place, it was just as a way before he started to settle the trade.
Ilikuwa kila wakati Elisha alikuwa na msaidizi wake anaitwa Gehazi.
Elisha had his helper called Gehazi.
Kwa kila wakati na Gehazi wanapita pale kwenye ile nyumba, wanaondoka.
Every time Gehazi were passing there, in that house, and they were leaving.
Wanapita. Siku moja wakashikwa na kiu.
One day they were thirsty.
Akasimama, tuombe maji hapa.
They stood. Let's ask for water here.
Tunaomba maji ya kunywa.
We asked for water to drink.
Wakatoka wakapewa maji wakanywa.
They were given water to drink.
Wakati wanaondoka, mama akasensi kitu.
While they were leaving, the woman sensed something.
Huyu mtu nimempa maji ya kunywa, lakini naona kama hali ya amani amani ndani imeongezeka.
So I given this person water to drink, but I feel like the situation of peace inside is increased.
Ni maji tu amekunywa jana, lakini naona kuna vitu vinabadilika.
Just the water that is drank, but there are things changing.
Baadaye siku nyingine anapita, akamvizia, akamwona prophet.
Later, while he was passing, and he looked for the prophet.
Akamwambia nabii, tena hajui kama nabii.
Say, prophet. He didn't know if it was a prophet.
Akamwambia, ndugu, hebu naomba mnapokuwa mnapita hapa
Say, brother, as you're passing here,
mfanye kituo hapa, sio tu mnywe maji, lakini mle chakula, alafu ndio mnaendelea.
you must make a stop here that not that you drink water, but you eat food, and then you continue.
Mnaonaje? Jema hilo?
How do you see that? Is it good?
Wakasema sawa, tutajaribu.
And they said, right, let's go.
Au wakaondoka. Siku iliyofuata walipofika pale, mama akaandaa chakula.
And they went. And the following day, when they arrived there, the woman prepared food.
Alipokula chakula, wanaondoka mle ndani, hali ikachange sana, baraka zikaongezeka, afya zikaongezeka.
When she ate the food, and they were leaving out there, the situation changed. Blessings increased. Health increased.
Kwa nabii alikuwa akipita pale tena anakula.
So when the prophet passed there again, he ate.
Amefanya hivyo mara kadhaa, na akaona kabisa yule mwanamke Mshunami.
He did that for some time.
Unajua kuna wakati mwingine wanawake wanawaga kiroho sana kuliko hata wanaume,
And he saw that Shunammite woman. There are times that women are spiritual than men.
na ni rahisi sana kujua.
It is simple to know.
Wanawake nyinyi hamjui, mmependelewa na Mungu sana.
Women are favored by God mostly.
Sio kwamba nawapamba kwa sababu mimi ni mwanaume,
Not that I'm making, yeah, because I'm a man too.
yeye anawaambia ukweli.
But I'm telling you the truth.
Mambo mengi makubwa ambayo Mungu anayafanya anapitia wanawake.
A lot of great things that God does is through women.
Yesu
Jesus
okay, alizaliwa na nani? Ah? Na mwanamke tena bikira.
is a woman, a virgin.
Mungu anamwamini mwanamke bikira kumzaa nani?
God gave a virgin woman to give birth to Jesus.
Lakini angalia Yesu
But look at Jesus.
aliposulubiwa, ile njia ya msalaba yote, wanafunzi wanaume 12 wamekimbia, alafu wanawake ndio wako mstari wa mbele wanamlilia.
When he was crucified, the way of the cross, the disciples, 12 of them ran away. And the women were front line crying for him.
Mpaka anawaambia, msinililie mimi,
And telling him, don't cry for me.
walilieni watoto wenu.
Cry for your children.
Ameenda kuzikwa, siku ya kwanza ya juma anafufuka, waliokwenda kaburini wa kwanza ni wanawake.
He was buried. First day as he resurrected. Those who went to the grave was the women.
Maria Magdalena.
Mary Magdalene.
Kwa hiyo wanawake, mimi nawapenda sana.
It's women.
I give you salute.
I love them so much.
Mkiamuaga jambo huwa linaenda.
When you decide something, it goes forward.
Linaenda, I'm telling you, linaenda. Wakati mwingine sisi yani ni viburi vya wanaume tu.
At times it's just mainly arrogance.
Kwa sababu tumeambiwa si ni kichwa, basi mtulizege tu hivyo hivyo.
Because we're told we're the head.
Lakini kuna wakati mwingine tunajua kabisa kwamba hapa nishachemka, hapa nishakosea, mama hapa amefanya bien kabisa.
At times you know that here it's the end. I'm wrong.
Lakini unamwambia kwa kweli umejitahidi, umejitahidi. Sio umejitahidi, umefanya vema.
Not that you've done it better, you've done it good.
Kupongeza imekuwa ni shida. Kisa mimi kichwa. Hebu WM tubadilike, tuanze kuwapongeza wake zetu, watoto wetu, vibinti vyetu.
Let's change in WM and start thanking our wives, our ladies.
Tuanze.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise be to the Lord.
Uwe hai.
Be alive.
Sasa mwanamke Mshunami huyu
Now, the Shunammite woman,
akaona mambo yanabadilika, kaingia rohoni, akamwambia mme wake, anamwambia mme wangu, naona huyu mtu anayepita mara kwa mara kwetu, huyu ni mtu mtakatifu wa Bwana, mtakatifu wa Bwana.
she saw things changing and she got into the spirit. And she told her husband, say, my husband, I see this person who is passing from time to time here. Is a person, is a holy person of the Lord. The holy person of the Lord.
Anasema hebu tumtengenezee chumba pembeni kwenye ukuta wa nyumba yetu, na itakuwa kila apitapo hapa atakuwa anafikia humo.
Say, let us make for him a room aside on the wall of our house. Every time he passes here, he will be getting in there.
Ndani ya chumba iko tuweke kitanda, tuweke meza na kiti, tumwekee na kinara cha taa, tumwekee na godoro, akifika apumzike humo, alafu siku inayofuata aendelee na safari yake.
In that room, we put a bed, we put a table and chair, and we put a mattress that he rests in there. And the following day, he continues with his journey.
Namshukuru Bwana, yule mwanaume hakuwa na maswali, akamwambia tufanye hivyo mke wangu.
Thank God that man didn't have questions. And he did that.
Wakamjengea nyumba pembeni,
And they built for him a room aside.
wakamwekea asset ndani zote, furniture.
They put all the assets within the furniture.
Bwana asifiwe sana.
Praise be to the Lord.
Alafu alipofika akaambiwa, mtumishi wa Bwana, karibu, chumba chako hiki hapa.
When he arrived, he said, servant of God, you're welcome. This is your room.
Sema changu. Sema hiki ni chako, pumzika, osha mwili, kula chakula, soma, kuna kinara cha taa, Biblia na kila kitu kimo.
He said, this is yours, just rest. Wash your body, eat food, read the Bible, and everything is there.
Kuna sijui kama ni Zaburi iko imewekwa hapo. Wewe tulia, soma Zaburi yako, soma torati yako, pumzika humo.
Just settle. Read your Psalms, rest in there. In the morning, continue with your journey.
Asubuhi endelea na safari yako. Ukijisikia kuomba, omba kwa Mungu wako.
If you feel like praying, pray.
Sasa nisikilize, faida ya kusimama na nabii wa Bwana pia.
Now listen. The benefit of standing with the prophet of God.
Nabii akiwa mule ndani kwenye kile chumba na msaidizi wake Gehazi,
When the prophet is in the room with his assistant Gehazi,
akatafakari,
he will think
akasema, huyu mwanamke mbona akatufanyia vitu vikubwa sana?
and say, this woman, how come she did great things?
Sio swala tu la kunywa maji, sio swala la kupewa chakula, lakini ametujengea na nyumba, ametuwekea na kitanda na taa, magodoro na meza na viti.
It's not just a thing of drinking water. It's not of being given food. But she built a house and she put a bed, mattress, and door, everything.
Haiwezekani.
It's not possible.
Akasema lazima afanyiwe kitu.
He says something must be done for her.
Akamwambia Gehazi msaidizi wake, akamwambia Gehazi njoo.
Say, Gehazi, come.
Akamwambia hebu nenda kamwite yule Mshunami aje hapa, alafu muulize
Say, go and call the Shunammite to come here and ask her
atendewe nini kwa Bwana, au aombewe jambo gani, hata kama ni kwa mfalme.
what should be done for her by the Lord. What thing should we pray for by the king?
Sasa hapo nabii amesimama katika nafasi yake.
And now the prophet is standing in his position.
Yaani sio kwamba atamwambia mfalme ana kwa ana nataka anajua mahali pa kuongea na Mungu mpaka mfalme akafungua macho akamwona yule mwanamke.
Not that you see the king in presence. He knows the place where to speak with God until the king opened the eyes and prayed for that woman.
Gehazi akatoka mbio.
And Gehazi went out quickly.
Akasema, mama, mzee anakuita.
Said, Mom, mother,
Mzee prophet. Okay.
the prophet is calling you.
Akasema mlangoni, ndio bwana wangu niko hapa.
Say, yes, my Lord, I'm here.
Akamwambia mama, utendewe nini
Said, woman, what should be done for you?
kwa Mungu wangu ninayemtumikia?
By my God that I serve.
Uombewe nini hata kama ni kwa mfalme?
What should I pray for, even if from the king?
Akasema wala mimi sitaki kitu.
Said, no, I don't want anything.
Mimi nina cheo mwenyewe.
I have position.
Ni mtu mkubwa. Maandiko yanasema alikuwa ni mwanamke mwenye cheo.
I'm a great person.
Mimi ni mtu mkubwa.
I'm a great person.
Nimeridhika.
I'm satisfied.
Furaha yangu ni nyinyi kuwa mnakula, mmepumzika kwangu.
My joy is for me to eat.
Yaani amani nilionayo najisikia raha.
The peace that I have, I feel joy.
Nabii akasema, la,
And the prophet said,
mbona kanipasulia ya iviza kwenye moyo? Hataki kitu. Manake uwezo anao, kamjengea mpaka nyumba kwa muda mfupi.
she doesn't want anything, but she has abilities. She built a house in a short time.
Kamwekea taa na vitanda kwa muda mfupi.
She put a bed and a chair in a short time.
Baadaye
Later,
Gehazi akamnongoneza prophet.
Gehazi, he whispered to the prophet.
Ndio kuna wakati mwingine ukikosa nafasi ya kuongea na prophet, mtafute mtu wa karibu na prophet, mwambie mama yule pale prophetess yule ana.
There's a time when you lack a chance to speak to the prophet, look to a person close to the prophet, the wife of the prophet there.
Mwambie, amen.
Tell her,
Mwambie taarifa zitafika huko. Gehazi akamnong'oneza prophet, anambia prophet hana mtoto na mume wake ni mzee.
the news will come. He said, Prophet, she doesn't have a child, and her husband is old.
We prophet, tangu tumekaa humu ndani humu tunapita hapa, we ushaona movement za mtoto humu ndani?
So since we've settled in here, we are passing here. Have you seen movement of a child here?
Mtoto hajifichi.
The child doesn't hide himself.
Ungesikia tuko mwa, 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 mpeni uji, mpeni. Wewe umesikia?
Have you heard the noise?
Kweli sema kamwite, nenda kamwite, kamwite.
Say, go and call her.
Akamwambia mama, tena nakuita njoo.
Say, the Lord is calling you, come.
Akatokea. Akamwambia mama, Mwakani majira kama haya utakumbatia mwana wa kiume.
Say, woman, Next year from a season like this, you will grab on a male child.
Unapiga makofi kwa sababu amen. Na hapo ndipo kwenye msingi wangu mimi, sijaiga mahali, ndipo kwenye msingi wangu mimi wa kuandika matatizo ya watu.
That is where my foundation is. I'm in my foundation, writing the problems of people.
Ndio hapo nilipoanzia mimi. Ukisema kwamba anafanya kama fulani, mimi msingi wangu niliutoa hapo kwamba kuna wakati prophet anatakiwa apate information ya mtu anataka nini.
That is where I began. That is doing like someone. No, that's where my foundation is. There's a time the prophet is supposed to get the information of someone, what they want.
Sasa yule mama akasema,
Now, that woman said,
mtu wa Mungu usinidanganye.
Man of God, do not deceive me.
Mimi na wewe ni mtu wa kuheshimiwa sana.
You're a person to be honored mostly.
Usiniambie mtumwa wako uongo.
Don't tell your slave lies.
Alidhani prophet anamfariji.
She thought the prophet is just comforting her.
Unajua mzigo aliokuwa nao prophet, katujengea nyumba, ametupa kitanda, meza, chakula, wakati mwingine anatupa mpaka shekeli za njiani.
You know a luggage that the prophet got, built a house for, gave a bed, a table, food, even money for the way.
Sasa afanye jambo gani kubwa?
What great thing should he do?
Utapata mtoto.
Looking for a child.
Mume wangu mzee, kama bastola yake risasi haipigi tena.
See, my husband is old.
Haya, huyo mtoto itakuwa kuwaje?
How will that child come?
Akipumzika kapumzika.
When he rests, he has rested.
Akamwambia, nakwambia mwakani majira kama haya mtoto.
He said, I'm telling you, next year season like this, you have a child.
Maandiko anasema ulipofika ule muda, majira yalipotimia mwakani, yule mama akazaa mtoto wa kiume
The word says, when the time arrived, the season when it came past, next year, the woman gave birth to a male child.
kama nabii alivyo.
As the prophet,
Sikiliza, hapa kuna jambo la kujifunza.
listen, there is something to learn here.
Hakuna kitu kibaya kama kumchallenge prophet anapokutolea unabii wa maisha yako.
There is no bad thing like challenging the prophet when he gives prophecy upon your life.
Huyu mama
This woman,
alipompata mtoto,
when she got the child,
nabii ameshamuona, nabii ana maisha yake huko,
the prophet had already saw, he has his life,
lakini likatokea tukio jingine sasa.
but something else happened.
Ule mstari wa 8,
In verse 8,
twende pamoja. Mtoto yule alikufa.
the child died.
Alipokufa ndipo nilipogundua akili ya mama huyu inawezekana ikawa kwa watu wengi katikati yetu.
When he died, that's when I recognized the mind of this woman is evil that it may be to a lot of people within us.
Nilijua ile neno la usiniambie uongo limeisha baada ya kupata mtoto.
I knew that word, do not tell me a lie, is finished. After getting a child, it continued.
Kumbe liliendelea moyoni mwake. Angalia
Look at it.
sasa 18. Hata yule mtoto alipokuwa ikawa, oh sorry. Hata yule mtoto alipokuwa ikawa siku moja alitoka kwenda kwa baba yake kwenye mavuno. Akamwambia baba yake, kichwa changu, kichwa changu. Naye akamwambia mtumishi wake, mchukue kwa mama yake. Akamchukua akampeleka kwa mama yake, naye akakaa magotini mwake hata adhuhuri, kisha akafa. Mamaye akapanda juu akamlaza juu ya kitanda cha yule mtu wa Mungu. Imani hiyo. Akamlaza juu ya kitanda cha yule mtu wa Mungu, akamfungia mlango, akatoka. Kisha akamuita mumewe akasema, tafadhali uniletee mtu mmoja wa watumishi na punda mmoja, ili nimwendee yule mtu wa Mungu kwa haraka, nikarudi tena. Akasema, kwa nini kumwendea leo? Sio mwandamo wa mwezi wala Sabato. Akasema, si neno. Akatandika punda, akamwambia mtumishi wake, mwendeshe, tuendelee mbele, usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Basi akaenda akafika kwa yule mtu wa Mungu katika mlima wa Karmeli. Katika mlima wa Karmeli. Ikawa yule mtu wa Mungu alipomwona kwa mbali, akamwambia Gehazi mtumishi wake, tazama Mshunami yule kule, tafadhali piga mbio sasa kwenda kumlaki, ukamwambie, hujambo? Mume wako hajambo? Mtoto hajambo? Akajibu, hawajambo.
Naye alipofika kwa yule mtu wa Mungu kilimani, alimshika miguu. Zingatia hayo yanayokuja. Alimshika miguu. Naomba nirudie mstari wa 27. Naye alipofika kwa yule mtu wa Mungu kilimani, alimshika miguu. Gehazi akakaribia amuondoe, lakini mtu wa Mungu akamwambia, mwache, maana roho yake ndani yake ina uchungu, na Bwana amenificha wala hakuniambia. Hebu sema, na Bwana amenificha
The Lord has hidden me, and he hasn't told me why.
wala hakuniambia. Hiyo ndio shida yenu nyinyi mnaoitwa wana wa manabii.
This is a problem that occurred the sons of the prophet.
Mnadhani wakati mwingine kila kitu Mungu anaweza akamfunulia nabii.
You think at times all things God can reveal to the prophet.
Huyu nabii Elisha huyu kafufua wafu, alikuwa na upako mpaka kwenye mifupa.
This is Prophet Elisha. He resurrected dead. He had anointing even in the bones.
Lakini hapa kifo cha mtoto wa miujiza aliyemleta mwenyewe kwa familia ambayo alikuwa anaihudumia kwa maombi, waliomtunza kwa sadaka zao.
But here death, death of the child of miracles that he brought himself to the family that he ministered to in prayers, but they kept him in the offering.
Mungu akumfunulia kifo cha mtoto.
The Lord didn't reveal the death of the child.
Mama amekwenda mbio kwa nabii, akakamata miguu ya nabii, analia.
The woman went quickly to the prophet, and she held the feet of the prophet, crying.
Yule mwanamke akasema, je, angalia 28. Yule mwanamke akasema, je, naliomba mwana kwa bwana wangu? Mimi sikusema usinidanganye? Umemsikia mwanamke anavyosema hapo?
Do you hear what the woman said here?
Kule juu wakati anapewa unabii,
Above there, while she was given prophecy,
kule juu, alimwambia usiniambie uongo, ewe mtu wa Mungu, wewe ni mtu wa kuheshimiwa.
when she was given prophecy up there, say, do not tell me a lie. You are a person to be honored.
Akamwambia hapana, mwakani utapata mtoto wa kiume.
Say, next year you get a male child.
Mtoto kapata, amekuwa mkubwa miaka 12, mtoto sasa amefariki.
Got the child 12 years, and he died.
Alienda shamba kwenye mavuno kwa baba yake. Mara akashikwa na kichwa, baba kichwa, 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 kichwa.
And the head was aching, he complained of the head.
Akaambia wafanya kazi, mpelekeni kwa mama yake.
And say, take him to his mother.
Ameenda kwa mama, akalala kwenye magoti ya mama, kwenye miguu ya mama yake, kwenye magoti.
Went to the mother and slept on the mother's laps.
Mara kibama kichwa, kichwa, kichwa. Ndi, akafariki.
He said the head, and he died.
Mama akamchukua mtoto akaenda akamfungia kwenye chumba cha nabii, kwenye kitanda, akamlaza, akafunga mlango, akasema sihangaiki mie.
The child was taken to the prophet's room and put her there and closed the door and said, I'm not struggling.
Akamwambia mume wangu, naomba niletee houseboy mmoja, alafu naomba na punda.
Say, my husband, bring for me one houseboy and a donkey.
Akapanda kwenye punda, akamwambia yule mwendesha punda, akamwambia kijana, sikiliza, mwendeshe punda kwa kasi, usipunguze mwendo, vinginevyo nimekuambia punguza.
And she climbed the donkey. And she told the donkey rider, said, leave him. Drive him in speed. Do not decrease the speed unless I tell you to do so.
Kwa hiyo ni mwendo wa kasi, kufa na kupona.
So it was a speed.
Anawahi kwa prophet.
She was running to the prophet.
Prophet anatoka nje namna hii, anaangalia milimani, anakuta mwanamke anakuja na punda kwa kasi.
The prophet came out and looked at the mountains, found the woman in speed.
Ai! Akamwambia Gehazi, njoo, msaidizi wake.
He said, Gehazi, come here.
Akamwambia tazama, mwanamke Mshunami yule anakuja,
He said, look, the Shunammite woman is there coming.
hebu mkimbilie haraka, nenda kampokee, kamlaki, muulize ujambo, mumeo wa jambo na mtoto wa jambo.
Run to her quickly. Go and receive her. Ask her, are you well? Is your husband well?
Maana wanajua wako wangapi nyumbani, watatu tu.
And is your child well? Know that they are three of them at home.
Na Gehazi akamkimbilia akamuuliza hivyo hivyo, mama hujambo?
And Gehazi ran away to him and asked her the same. Said, are you well?
Si jambo.
Said, I'm well.
Mmeo wa jambo?
Said, is your husband well?
Hajambo.
Said, he's well.
Mtoto wa jambo? Nafikiri alimwambia hebu niache huko.
Said, is your child well?
Alafu ghafla akafika kwa prophet, kakamata miguu ya prophet, analia, anatetemeka.
And suddenly went to the prophet and held the feet of the prophet, crying and shivering.
Sasa ndio hapa anataka kumtoa, nabii anamwambia usimtoe.
When he wanted to remove him, the prophet said, don't remove him.
Ni mwanamke mwenye roho ya uchungu na Bwana amenificha jambo lake, hakunifunulia, mwache.
It is the woman with the heart of bitterness, and the Lord has hidden her matter. He didn't reveal it to me. Leave her.
Wakamwacha.
And he left her.
Amekaa mama amelia.
The woman cried.
Baadaye akamwambia, ewe mtu wa Mungu, sikukwambia tena, sio wewe mtu wa Mungu.
Later told him, the servant of God, didn't I tell you?
Akamwambia, hivi mimi niliomba mwana kwa Bwana?
Did I ask for a son from the Lord?
Hiyo ndio ilikuwa salamu hiyo.
That was the greeting.
Hiyo ndio nini? Salamu. Niliomba mwana kwa Bwana.
Did I ask for a son from the Lord?
Hajajibu prophet.
The prophet didn't answer.
Anasema sikukwambia usinidanganye.
Did I tell you not to raise my hopes?
Mungu atusaidie sana.
May the Lord help us.
Kumwamini Mungu ni kazi kubwa sana.
To believe God is a great work.
Amen. Ni mtihani, ni kazi.
It is a test and a work.
Haya, tuendelee. Ikawaje? Mstari wa ngapi? 29.
Verse 29.
Haya. Aha. Ndipo Elisha akamwambia Gehazi, jikaze viuno ukachukue fimbo yangu mkononi mwako ukaende zako. Ukikutana na mtu usimsalimu. Sasa hapa Anaanza kutumia kifaa cha kiroho, fimbo.
He started using the spiritual item here, the rod.
Nini? Fimbo, kifaa cha kiroho. Sasa
The spiritual item.
anataka kifaa cha kiroho kikamfufue mtoto.
He wanted the spiritual item to resurrect the child.
Sasa swali linakuja, anayetumwa ana connection sawasawa ya kusababisha kifaa cha kiroho kifufue?
The question comes, the one who drinks, has he had the right connection, causing the spiritual item to resurrect him?
Twende. Ndipo Elisha akamwambia Gehazi, jikaze viuno, ukachukue fimbo yangu mkononi mwako, ukaende zako. Ukikutana na mtu usimsalimu, na mtu akikusalimu usimjibu. Ukaweke fimbo yangu juu ya uso wa mtoto. Na mama yake yule mtoto akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, sitakuacha. Basi akaondoka akamfuata. Na Gehazi akawatangulia, akaiweka ile fimbo juu ya uso wa mtoto, lakini hapakuwa na sauti wala majibu. Maana yake mtoto hakufufuka. Umeelewa eh? Kifaa cha kiroho kinaweza ikawa na nguvu, lakini anayekitumia kama connection yake ni hovyo, anaweza asipate kitu.
The spiritual item, it may be powerful, but the one who uses it, if the connection is not right, he may not get anything.
Na usiingie kwenye mtego ukasema nimechukua, nimetumia sana, lakini hamna.
And do not get in a trap and say, I've got and I used it most, but there's nothing.
Jichunguze na wewe mwenyewe.
Search yourself.
Amen. Haya. Gehazi akawatangulia akaiweka ile fimbo juu ya uso wa mtoto, lakini hapakuwa na sauti wala majibu. Basi akarudi ili kumlaki, akamwambia akisema, mtoto hakuamka. 32. Basi Elisha alipofika nyumbani, tazama, mtoto amekwisha kufa, amelazwa kitandani pake. Basi akaingia ndani, akajifungia mlango, yeye na yule mtoto wote wawili. Akamwomba Bwana. Angalia maombi yanavyoenda, eh? Angalia maombi hayo.
Look at the prayers.
Akamwomba Bwana, akapanda juu ya kitanda, akajilaza juu ya mtoto, akaweka kinywa chake juu ya kinywa chake, na macho yake juu ya macho yake, na midomo yake juu ya mikono, na mikono yake juu ya mikono yake. Akajinyosha juu yake. Mwili wake yule mtoto ukaanza kupata moto. Kisha akarudi akatembea nyumbani huko na huko mara moja, akapanda akajinyosha juu yake, na yule mtoto akapiga chafya mara saba, na mtoto akafumbua macho yake. Akamwita Gehazi akasema, mwite yule Mshunami. Basi akamwita, na alipofika kwake Elisha akasema, haya, mchukue mwanao. Ndipo akaingia akamwangukia miguu, akainama mpaka nchi, kisha akamchukua mwanawe akatoka. Halo? Nabii alimwambia utapata mtoto, na mtoto au muujiza wa kinabii huwa haufi na upotei.
The prophet told him, you get a child. And the child of the prophet does not die or lost.
Maandiko yanasema mtoto alipofariki, mama alisema huyu mtoto sikumpata kwa mganga, sikumpata hospitalini, sikumpata popote pale, nilimpata kwa prophet, ninampeleka kwa prophet.
The word says, when the child died, the woman said, this child, I didn't get him to a witch doctor. I didn't get him at the hospital. I didn't get him anywhere. I got him from the prophet. I took him to the prophet.
Alijua chanzo cha mtoto kilikuwa ni chakula, kitanda na chumba alichojenga.
He knew the source of the child was the food, the bed, and the room that she built.
Akamchukua mtoto akamfungia chumbani, akamlaza kwenye kitanda cha prophet alichomwekea mwenyewe.
She took the child and bound him in the room and put him on the bed of the prophet that he put herself.
Alikuwa anajua upako huko humo.
She knew the anointing is in there.
Mtoto ana chumba chake bila shaka, na hata kama ana chumba chake, kuna chumba cha wazazi, angeweza kumfungia kwenye chumba chao.
The child had his own room, and if he had the whole room, there's a room of the parents. He would have closed him in that room.
Lakini akasema hapana, nabii anaingiaga humu, anaomba humu, anatafakari humu, anakula humu, na mfungia humu humu, kuna harufu harufu ya prophet humu.
But she said, no. The prophet gets in here, he prays in here, he thinks in here, eats here. I'll close him in here with the smell of the prophet in here.
Haiwezekani uingie hapa nyumbani mwa Bwana una magonjwa magonjwa, hali yako haiko sawasawa, na kila siku prophet anatembea humu, kila siku natembea humu, wakati mwingine niko mlima wa maombi, alafu uingie humu uende mlima wa maombi, alafu mambo yabaki vile vile.
It's not possible that you get in here in the house of the Lord. You have diseases. Your situation is not well. And every day the prophet is walking in here. Every day I'm walking here. At times I'm at the prayer mountain. And you get in here. You go to the prayer mountain. And the things remain the same.
Haiwezekani,
It is not possible. It is not possible.
haiwezekani. Mfano wangapi? Watatu.
The third example,
Elisha na sumu katika sufuria ya wana wa manabii.
Elisha and the poison in the pots of the children of Elisha and the poison in the pots of the sons of the prophets.
Elisha na sumu katika sufuria ya wana wa manabii, katika sufuria ya wana wa manabii.
In the pots of the sons of the prophets.
Wana wa manabii, kundi lingine hili,
Another group.
walikuwa wakati wa njaa,
It was in time of hunger.
ikabidi mmoja aende porini, shambani.
He needed one of them to go to the bush.
Alipoenda kule akakutana na matango mwitu, mamung'unya.
When he went there, he met with cucumbers in the bush.
Maana matango sijui kama huwa yanapikwa, mamung'unya, tuite mamung'unya, hapana matango, mamung'unya mwitu yale yale ambayo yanafanana kana maboga, lakini ilikuwa ni ya mwituni. Wakayachukua yale wakayatia kwenye sufuria, wakayapika.
It was in the bush, and they took them. They put them in the pot, and they cooked them.
Kumbe yalikuwa ni sumu.
They were poison.
Wakati wanataka kuyashambulia, kuyala, njaa kali,
While they wanted to eat them when they were in hunger, they started crying.
wakaanza kulia, jamani, sumu, tunakufa, tunakula sumu, sumu ipo ndani ya sufuria.
See, this is poison and we're dying. We're drinking poison. They're in their pots.
Nabii ndio ametokea.
And the prophet appeared.
Akafanya nini
What did he do?
Nabii Elisha?
Prophet Elisha.
Angalia 38 hapo hapo, Wafalme wa Pili sura ya 4
Look at verse 38. Second Kings chapter 4,
mstari wa 38 hadi 41.
verse 38 to 41.
Elisha akafika Gilgali tena, na kulikuwa na njaa katika nchi, na hao wana wa manabii walikuwa wakikaa mbele yake. Akamwambia mtumishi wake, teleka sufuria kubwa uwapikie wana wa manabii. Na mmoja wao akaenda nje kondeni ili kuchuma mboga, akaona mtango mwitu, akayachuma matango mwitu, hata nguo yake ikawa imejaa. Akaja akayapasua pasua, akaja akayapasua pasua sufuriani, kwa maana hawakuyajua. Basi wakawapakulia hao watu ili wale. Ikawa walipokuwa katika kula chakula, wakapiga kelele wakasema, mauti imo sufuriani, e mtu wa Mungu. Wala hawakuweza kula. Lakini yeye akasema, leteni unga. Naye akautupa ndani ya sufuria, akasema, wapakulieni watu ili wale. Wala haikuwamo kitu kibaya sufuriani. Sijui kama umeelewa hapo.
I don't know if you understand.
Yale matango mwitu ilikuwa ni sumu.
The wild cucumber, it was poison.
Kama mtu angekula anakufa saa hiyo hiyo hiyo.
If somebody had eaten, he would die at that moment.
Na nabii ameelekeza, nenda polini, nenda kunene, kachume mboga, pikia watu, wape watu wale hizo mboga mboga, njaa kali.
And the prophet is instructing, go to the bush, get herbs for people to eat those herbs. There's hunger.
Alivyoenda kule, mwana wa nabii yule msaidizi akakuta matango mwitu, akayachuma akayajaza kwenye nguo yake.
When he went there, the son of the prophet, the helper, he found wild cucumbers. He took them and full in his garment.
Watu wameyaacha wayali kwa sababu ni sumu, yeye kayasomba.
People left them, they were not eating them because they were poisonous. But he took them.
Alafu amefika akayapasua pasua akajaza kwenye sufuria,
He took them and cut them and put them in a pot.
kaeka jikoni, yametokota, alafu akapakua kwenye masinia.
Took them in the kitchen. When it was ripe, and he took them in the pot.
Watu walipoanza kula
When they started eating,
wakaanza kunesa. Waliokuwa na nguvu wakaanza, hey, nabii, mtu wa Mungu, tusaidie, mauti, kifo kimo sufuriani,
those who were powerful, they started screaming, Prophet, the man of God, helpers, death, death is in the pot.
tumelishwa sumu matango mwitu, tusaidie.
We've been fed wild cucumbers, poison, help us.
Akamwambia, leteni unga upesi.
He said, bring flour quickly.
Sasa unga wa nini? Unataka kupika ugali?
What is flour for? For stiff porridge.
Yaani tayari muda ule Roho kashamwambia kifaa cha kiroho sasa hapa sio fimbo.
At that time, the Spirit already told him the spiritual item here is not the stick.
Ni nini? Unga.
It is the flour.
Huyo anayekudharaulisha wewe usitumie vifaa vya kiroho hamjui Mungu.
Whoever looks down on you that you don't know the spiritual items doesn't know God. The enemy, he doesn't know the point of connection.
Ajui zile point of connection. Ajui point of contact.
He doesn't know the points of contact.
Asijui.
He doesn't know them.
Asijui. Akasema leteni haraka unga.
Say, bring flour quickly.
Akachukua unga haraka akaukamata.
He took the flour quickly and he said, thank you, Lord.
Akasema asante Bwana.
And he poured it in the pot.
Akamwaga katika sumu kwenye sufuria. Puf. Akasema haya kuleni.
He said, eat up.
Imani yo prophet, mbona wewe uonji?
He said, Prophet, how come you're not tasting?
Mbona wewe uli? Haya kuleni.
How come you're not eating? He said, eat up.
Watu wakikaa na prophet wakamwamini prophet, huwa wanaishi kwenye miujiza wakati wote.
When people stay with the prophet and believe the prophet, they live in miracles at all times.
Kwa sababu prophet anasema kwa niaba ya Mungu, anaona kwa niaba ya nani?
Because the prophet speaks on behalf of God, he sees on behalf of God.
Wakala.
And they ate.
Maandiko yanasema hakukuwa na mauti tena wala kifo kwenye sufuria.
The word says, there was no death in the pot.
Sumu ile iliondoka kwa kifaa cha kiroho, unga.
That poison left by the spiritual item, the flour.